Kwa majina naitwa Daktari Bonamax Mbasa, mimi ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Tuko hapa wilaya ya Mkinga kwa ajili ya kuwezesha vikundi vya kina mama na vijana hasa katika kilimo cha mwani. Katika utafiti wetu wa awali tulitambua kwamba vikundi hivi wanafanya shughuli za kilimo cha mwani, lakini wana changamoto kubwa ya utunzaji wa fedha, wana changamoto kubwa ya utunzaji wa kumbukumbu, wana changamoto kubwa ya uchakataji wa bidhaa ambazo wanazozalisha. Kwa tuko hapa kuwafundisha namna bora ya kufanya kilimo sahihi cha mwani, namna bora ya kuweza kuwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu, namna bora ya kuweza kutunza fedha, kuzitumia katika taratibu zilizopo za kifedha, ili sasa mapato yao yaweze kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Na si mara ya kwanza, kuanzia mwaka 2023, mwaka jana tumekuwa tukifanya miradi Unguja, Pemba, Tanga hapa, hasa pale Tanga mjini na Bagamoyo. Kwa mwaka huu wenzetu kutoka UNDP Tanzania pamoja na serikali ya Japani wamefadhili mafunzo haya. Pamoja na mafunzo haya wamefadhili pia ununuzi wa boti mbili za kuzuia vitendo vya uvuvi haramu katika bahari yetu. Kwa hiyo lengo letu ni zuri kabisa la kuhakikisha tunazuia vitendo vya uvuvi haramu, lakini wakulima wetu, hivi vikundi vya kina mama ambavyo wakina mama ni wengi ukilinganisha na wakina baba, vinapata uwezo sahihi wa kufanya kilimo sahihi na utunzaji mzuri wa fedha ili waweze kuongeza mapato yao ya kila siku na kuwezesha familia zao.
Kwa majina naitwa Omar Mohamed, ni afisa mfawidhi idara ya uvuvi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nashukuru shirika la UNDP na Chuo cha Mipango kwa kutuletea mradi huu. Mwaka jana tulitekeleza mradi wa Bahari Maisha kwa wilaya ya Tanga mjini, ambayo ilituletea manufaa mengi sana hasa kwenye kilimo cha mwani, ambapo kiuzalishaji awali tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani 400 kwa mwaka, lakini kwa mwaka jana kwa mkoa wa Tanga tumeweza kuzalisha zaidi ya tani 5,000 za mwani mbichi. Na kwa mwaka huu tunashukuru kuna uendelevu wa ufadhili huu, na kwa safari hii target kabisa ni wilaya hii ya Mkinga ambao wameweza kupata mradi huu wa Enhancing Maritime, ambao nao wenyewe pia una kipengele cha kuwawezesha wakulima wa mwani kwa maeneo haya ya wilaya ya Mkinga. Tunategemea zaidi kile ambacho kilifanyika kwa Tanga mjini kinaweza kufanyika zaidi hapa Mkinga, kwa maana katika wilaya ambazo za mkoa wa Tanga ambao zinazalisha kwa wingi kabisa zao la mwani ni wilaya hii ya Mkinga. Karibia 70% ya mwani unazalishwa mkoa wa Tanga unatoka katika wilaya hii ya Mkinga. Sasa kuwepo kwa mradi huu ambao unakwenda kuwajengea uwezo wa wakulima njia bora za ukulima wa mwani, lakini vile vile kuwapatia pembejeo hizo na elimu ya masoko, ni kwamba tunategemea production ya mwani katika wilaya ya Mkinga iweze kuzidi na uendelevu wa mazao haya. Tunatokana na zile teknolojia za zamani za uzalishaji, tuende katika teknolojia ambazo zinawezesha wakulima kuweza kuzalisha mwani mwingi, lakini vile vile wanahifadhi mazingira ya bahari. Sasa.